Afisa ushirika, hili nafikiri liko kwenye ofisi yako. Sisi wakulima tumekuwa tukiuza tumbaku. Tukiuza tumbaku tunauza kwa dola. Bei ya tumbaku ni kwa dola. Lakini sasa kuna shida moja. Wewe kampuni imekulipa kwa dola, lakini inafika kwa viongozi wetu wanaenda kubadilisha zile fedha wao wenyewe kwa kujua kwamba dola ilikuwa ni dola ni shilingi ngapi benki. Sasa kuna shida imetokea kwamba mathalani umeuza tumbaku kwa siku hiyo labda dola ilikuwa ni 2620, lakini cha ajabu unakuja kulipwa na kiongozi huyo wa wakulima kwamba amekulipa kwa shilingi 2580, lakini rate ya benki ni 2620. Yeye kiongozi amekulipa kwa shilingi 2580. Sasa tunaulizana ile hela nyingine anayoikata anaipeleka wapi?
Hoja yangu ilikuwa imejikita sana kwenye habari ya pembejeo ya ruzuku, hususan mbolea. Nadhani misimu miwili iliyopita tumezalisha na tumepokea mbolea ambazo serikali ilituaminisha kwamba ni mbolea ya ruzuku. Wananchi wote tulilipa ile hela bila kukatwa ile ruzuku. Na hili swala liko nchi nzima. Imeenda imefikia, tuliombwa namba za akaunti kwamba serikali sasa inaenda kuturudishia ile fedha iliyozidi ambayo sisi tulilipa, ile ikate ruzuku tu iturudishie fedha yetu ambayo tulilipia ile nani mbolea. Je, afisa ushirika, ilifika kipindi ukaomba hadi namba za akaunti za wakulima na idadi ya mbolea tulizochukua zikaletwa, na majuzi kati wilaya nyingine za mikoa mingine wameshaanza kulipa. Hivi hili kwetu Serengeti limekaaje? Mbona hatulisikii? Na namba za akaunti tulishaleta, limekaaje?
Zile karatasi za madeni au za mikopo, yani loan statement, kuna baadhi ya vitu nakuta vimeorodheshwa, lakini kuna kipengele fulani kinaitwa bima. Bima kwa upande wa mkulima, labda mimi naelewa vingine, ila ninavyofikiria bima inakuja kumsaidia mkulima endapo amepata majanga, yani endapo kama tumbaku limekufa kwa jua au kwa mvua, aidha banda la kuchomea limeungua, yani hasara za hivyo. Sasa sijajua make tangia msimu wa 2023 24 kuna watu wamekutana na changamoto za hivyo. 24 25 hivyo hivyo wamekutana. Sasa sijajua kwamba malipo yao yamekaa vipi.
Nimelipa kwa 100% na nimelipa kile ambacho kilikuwa benki. Unajua sisi AMCOS Nyangwe na Ngarawani tuko jirani sana na benki na tuko jirani na mjini. Na nina imani kwamba katika AMCOS ambazo zimelipa kwa kile ambacho benki ilikuwa inakitoa ni pamoja na mimi. Sisemi uongo, ni ukweli. Na nilikuwa nikilipa nikifanya soko leo, mheshimiwa afisa ushirika, wale ambao nawalipa kwa siku hiyo nawapigia simu na nawaambia kwamba nimelipa kwa shilingi kadhaa. Mwaka huu tumekatwa 9% ya mwaka mzima na benki. Niliwaambia kwenye mkutano, na nilitegemea kwamba afisa ushirika, afisa wa benki atakuwepo kwenye mkutano huu ili awajibu, lakini hakuweza kufanya nini? Kuhudhuria. Na tumekubaliana yeye kwamba tutakuwa na kikao cha AMCOS zote ambazo ziko kwake ili tuzungumzie changamoto ya kwamba kwa nini alitukata kwa 9% ya mwaka mzima. Sawa ndugu zangu wakulima. Kwa mimi muwe na imani kwamba sisi viongozi wenu kama AMCOS ya Nyangwe tumefanya kile ambacho ni sahihi.
Kwenye swala la bima tumepambana sana kuhusu kujua ni nini kinatakiwa kifanyike ili mkulima wanapokuwa wamepata changamoto ya moto waweze kulipwa stahiki zao. Lakini watu wa benki walisema kwamba bima tuliyokata ni bima ya shamba ambayo maana yake Inahusika na masuala ya shambani. Ikitokea umepata janga la mvua ya mawe, bima inakuwa responsible au inawajibika, au umesombewa na maji au ukame. Maana yake bima tuliyoikata ni bima ya shambani, sio bima ya moto.
Hayo maeneo mengine ambayo wamesikia wameshaanza kulipwa, ukiangalia zao hili la tumbaku linalimwa katika kanda mbili tofauti. Kuna ukanda wa magharibi na ukanda wetu huu. Sasa ukanda ule wao msimu ni tofauti na sisi. Kwa hivyo kama wale wameshaanza kulipwa, maana yake tathmini yao ilifanyika mapema, na sisi kwa kuwa tunatofautiana na serikali nalijua hilo. Kwa hivyo tathmini inaendelea kufanyika, na ndio hiyo mliona mliombwa hiyo idadi ya mbolea mliochukua na akaunti zenu.
Sijui siku ya soko ilikuwa ni tarehe ngapi na dola ilikuwa ni kiasi gani, na siku ambayo amelipwa mkulima ilikuwa ni dola ilikuwa inasoma bei gani. Lakini kiutaratibu ni kwamba chama kinapotaka kulipa, kwanza kuna kitu kinaitwa special rate ambao mabenki wanatoa kwa vyama kulingana na dola walionayo kwenye akaunti siku ambao wanalipa wakulima. Kwa hiyo sasa inaweza ikawa mkulima aliuza kwa dola 2500, lakini siku ambayo wanalipwa dola iko juu, na lakini hapa imekuwa ni changamoto. Madeni yanakuwa mengi. Milioni 35 kuikusanya kwa kukamata ng'ombe, si kwa kukamata nini, ni jambo gumu sana. Mimi niwaombe tu wale wakulima ambao wanadaiwa, tulipe hizi hela, ni mali ya chama, na sisi wanachama ambao hatuna madeni tushirikiane na viongozi kuwakamata hawa watu, kwa sababu hela sio ya viongozi, ni ya chama. Leo akirudisha hiyo hela yenu yote, godown linaisha kwa msimu huu. Hamtotoa tena gharama ya kutoa si bajeti ya kulipa milioni 3 godown. Hapana, ile ile itabaki kwenye chama, itawasaidia nyie. Itafika kipindi ambacho hata kwenye mbolea za kukuzia vitalu chama kinagawa kwa wakulima wake, kwa sababu chama kina nini? Kina hela. Mimi niombe tu Mheshimiwa Diwani, viongozi wa AMCOS wasiwe mbali na uongozi wa kijiji pamoja na kata, sababu hawa watu wanawajua, uongozi wa kijiji na kata unawajua wananchi wake kuliko sisi. Na kama mtu anaonekana ni msumbufu, akamatiwe, alipe. Akishalipa afutwe kwenye chama, kwa nini asumbue wengine? Sisi tuna muda wa kwenda kupambana shambani, sio kupambana na nani? Na mtu.